Tumeitwa ili tuweze kufikia watu wa Mungu na tuweze kuwakomboa. Na Mungu anafurahishwa na wakati ambapo tunaelekeza watu katika ufalme wa Mungu. Tumeokolewa ili tuokoe wengine. Salvation is personal, lakini unastahili vile vile ujue ya kwamba Mungu amekufanya kuwa mtumishi wake. Biblia inasema sisi ni watumishi wa yule tunayemtii. Kwa hivyo ukimtii Mungu unapata ya kwamba let other people around you know about Christ Jesus. Wacha watu wajue matumaini yaliyo ndani ya moyo wako. Wale mnafanya kazi na wao, wale mnafanya biashara na wao, marafiki zako, kule umeoleka, kule umeolewa, na kule umeoa, watu wote, you can talk about Christ Jesus everywhere you are. Hata kwa matatu unaongea na jirani yako, unamuuliza, can we have a discussion on something together as we journey together? Na hapo unapata umeongelesha mtu na amepata wokovu. Kwa sababu kitu kimoja tunafaa tujue ni kwamba zote itabidi tusimame mbele za Kristo. Na tunakapokuwa tumesimama mbele ya Kristo, Biblia inasema tutahukumiwa sawasawa na kazi tuliyoifanya tulipokuwa hapa duniani. Sasa Sunday nilizungumza kidogo tu na nikasema ya kwamba kwa nini wale watu waliookoka, ijapokuwa wameokoka na majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima, kwa nini watasimama mbele za Mungu? Biblia inasema we must all of us stand before the judgment seat of Christ. Na Biblia inasema ya kwamba we shall be judged, tutahukumiwa sawasawa na yale mambo ambayo tulifanya katika hali ya mwili huu. Na kwa sababu umeshasamehewa dhambi, yale mambo ambayo unafaa kufanya ni kwamba mtu anapookoka umekabidhiwa huduma ya kurejesha watu katika Kristo. Tumepewa neno la urejesho, huduma ya urejesho. Biblia inasema as if God was appealing to people through us. So sisi tumeitwa na Kristo, tumeokoka. Na baada ya kuokoka, Kristo Yesu ametukabidhi huduma ya urejesho kama wale watu ambao tumezaliwa na Kristo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Sasa God being your shepherd, you being the sheep or the flock of Christ, wewe ndiwe unafaa kuzaa matunda. Kwa hivyo kazi ya mchungaji atakulisha neno la Mungu, na lile neno ulilolipokea na wewe unalipelekea wengine. Kwa sababu hata katika kawaida mifugo ndio huwa inazaa, si mchungaji huwa anazaa. Mchungaji ataipatia chakula, lakini ni kazi ya mfugo kuweza kuzaa. Sasa sisi tumeitwa na Kristo tuweze kuzaa matunda na matunda yatakaosalia. Na kwa hivyo ni lazima tujiadhari tusije tukapata tumekuwa disqualified. Kumbuka Yesu anasema wote watakaonionea haya mbele za wanadamu nitawaonea haya mbele za Baba na malaika. Kwa hivyo usiwe na haya, usiwe mtu mwenye haya. Hakikisha ya kwamba majirani zako, marafiki zako, ndugu zako na watu ambao wanakujua wanajua mwanzo umeokoka, na number 2, reconcile them to God. Walete kwa Kristo. Take your little time and make sure that people know something about the Christ in you. Mwito wa Kristo ni kwamba know me and let me be known to the people around you. Baada ya kuwa tumeokoka, kama Mungu angetaka tuokoke na tuende mbinguni tu, kwa sababu, yani angetaka tuokoke kwa sababu ya kwenda mbinguni, angekuokoa. Na by the time unamaliza kusema amen, baada ya kuongozwa na ombi la toba, unafungua macho, unapata Gabrieli anakukaribisha mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu amekukabidhi huduma ya kurejesha watu kwake, ndipo anakuweka hapa duniani miaka 50 ukiwa umeokoka, miaka 20 ukiwa umeokoka, miaka 30 ukiwa umeokoka, ili kupitia kwako Kristo ajulikane na marafiki zako, ndugu zako na wale wengine. Yesu anamwambia Petero, Shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea, utakapoponyoka komboa ndugu zako. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anatuokoa, anatuokoa ili tuokoe wengine. Kristo anaingia ndani ya mioyo yetu ili kupitia sisi apate kuokoa marafiki zetu, majirani zetu, ndugu zetu, dada zetu ambao wanakunywa pombe, ndugu zetu ambao ni waizi, ndugu zetu ambao tunawajua ya kwamba they are living an immoral kind of life. The work of a believer is to reconcile them to God. Naye Kristo aone faida yetu katika ufalme wake. Number 1, atupatie ulinzi wa mtumishi wa Mungu. Number 2, atupatie baraka za kutumika. Siku zote unapokuwa ukitumika, unapata baraka ya mtumishi. Biblia inasema Mungu anapendezwa na kufanikiwa kwa watumishi wake. Kwa nini unaenda kila siku kazini? Kwa nini unafungua biashara yako kila siku? Maana utakapoacha kufungua biashara yako, kuna baraka za hiyo kazi za kila siku utakosa. So the moment you disengage yourself in serving God daily, you forfeit your blessing for that particular day. So every time you must walk in consciousness. You must be walking consciously, knowing that God has placed you here as a servant of the Lord. And always present yourself so and not otherwise. Bwana asifiwe. Katika kuvaa kwako, katika kuongea kwako, katika conversation zako, whatever you do, know that you are a servant of Jesus Christ.